Inaelezwa kati ya mambo ambayo kocha Pablo Franco ameyataka ama ameutaka uongozi wa Simba kutekeleza ni kuwasainisha mikataba mipya nyota wote wa kikosi cha kwanza kisha kuleta majembe mapya. Bwana, hii ni Talent Online TV na tupo tu kwenye zile update zetu ama mwendelezo wa update zetu. Kubwa zaidi ni kama bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Ni kwamba katika utekelezaji huo mabosi wa Simba wameanza mazungumzo ya kina na kiungo wao fundi Hassan Dilunga HD ili kumwongeza mkataba mpya kabla ya kumfuata wengine wenye mikataba hiyo mikataba iliyo ukingoni, kisha waanze hesabu ya majembe mapya kuimarisha kikosi katika dirisha dogo. Kupitia gazeti la Mwanaspoti na Talent Online TV limepenyezewa kuwa Dilunga aliitwa kwenye ofisi ya kigogo mmoja wa Simba ili kujadili mkataba mpya kabla ya kuungana na wenzake kwenye safari ya kuelekea kule Kagera. Lakini Dilunga alikutana na kigogo huyo mwenye uamuzi ndani ya Simba na kuelezwa wapo tayari kumwongeza mkataba mpya kabla ya ule wa awali wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 70 unaelekea ukingoni. Lakini baada ya kuelezwa hivyo, Dilunga aliomba muda wa kutafakari, akienda pia kuzungumza na watu wake wa karibu, kisha baadaye atoe uamuzi wa mkataba huo ambapo ama ambao angependa uongezwe thamani yake tofauti na ulomalizika. Kwa mujibu wa sheria za usajili zinazotambulika ni kwamba klabu yoyote inaruhusiwa kufanya mazungumzo na hata kumpa mkataba wa awali akiwa na mkataba usiozidi miezi 6, ila kwa klabu yake pia kufahamishwa na kuridhia. Dilunga alipofuatwa na simu kuulizwa juu ya jambo hilo, alisema mkataba nilionao bado haujaisha, tunasubiri kwanza mwisho wa msimu ili kila kitu kitakuwa wazi kama nitaongeza mpya au vinginevyo. Kwa vipindi tofauti Dilunga aliwahi kuhusishwa na klabu yake ya zamani ya Yanga, lakini mara zote Simba ilifanikiwa kuzima dili hilo kwa kumbakisha Msimbazi, na hivi karibuni aliivusha timu yake makundi ya kombe la shirikisho Afrika kwa kufunga bao la kufutia machozi wakati Simba ikilala mabao 2-1 mbele ya Red Arrows ya Zambia. Mbali na Dilunga, wachezaji wanne wa kigeni kiwamo Joshua Nyango, Pascal Sejel Wawa, Chris Mugalu na Rally Bwalya nao mikataba yao ipo mwishoni, lakini tayari mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salimu Abdallah Try Again mara baada ya mechi hiyo ya ugenini dhidi ya Red Arrows alisema wanakwenda kufanya marekebisho kwa ajili ya kusajili wachezaji wanaoweza kwenda kupambana. Anasema tunafanya marekebisho na kuboresha timu kwa ajili ya kuchukua kombe la shirikisho Afrika. Ofisa mtendaji wa Simba Barbara Gonzalez alisema watafanya uamuzi mgumu. Bana, nami niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, kwa heri.